Heshimu jamii ambayo inakuzunguka ukijua kwamba kile unachokifanya kinaleta impact. Utaposti picha, utafuta, kuna mtu keshaiona na haikuwa na maudhui mazuri, kwa hiyo ni mwanzo wa kukuchafua.
Mm.
Kwa nadhani hicho ni kitu cha msingi. Yeah.
Okay, kuna baadhi ya vitu naviona sana tena kwa wasanii, sio tu wasanii waimba muziki basi, hata comedian hawa TikTok wanatuchekesha na nini, lakini ikifikia hatua kuna wengine akaunti inachukuliwa,
Mm. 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 Mm.
mara akaunti imechukuliwa sio na mtu fulani, anaanza upya, au wengine anakuwa analalamika akaunti yangu mimi sioni kama ina manufaa sio nini, na unakuta ni msanii ambaye yani ni mkubwa kiasi kwamba ukiangalia akaunti yake inabidi iwe yani social media inabidi iwe inamlipa, umeona?
Mm. Mm.
Ehe, unakuta hajui yale matumizi kwamba amemkabidhi mtu aweze kumfanyia hivi, aweze kumfanyia hivi tu ni kwa sababu ya yeye mwenyewe. Unamshauri nini huyu msanii ambaye anajiwekea management yake kwamba mimi masuala ya social media atamaliza fulani, kuna hayo masuala anajiwekea management yake, alafu mwisho wa siku anakuja haijui, anakuwa haijui digital vizuri.
Mm. Mm. Mm.
Unamshaurije huyu?
Well, kitu ambacho naweza nikamshauri, kitu cha kwanza, it's okay, unaweza kuwa unafanya kitu kizuri sana kama hivyo ambavyo anafanya.
Mm,
Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa afanye pia, anatakiwa aweze kujifunza kuhusiana hicho kitu.
mm,
Hata kama yeye hato concentrate 100% kwenye hiyo mtandao, hata kama kuna mtu ana manage, lakini ajifunze kuhusiana na hiyo mitandao. Kama ni YouTube, ajue kwamba kwenye YouTube kuna policy gani, kuna vitu gani ambavyo sitakiwi kufanya, kuna vitu gani ambavyo natakiwa nifanye, kuna ni namna gani ya malipo, malipo yanaendaje, atakiwa ajifunze.
mm,
Lakini hata kama ni kwenye Instagram ajue namna gani naweza nikasecure account yangu ikaweza kuwa salama, ajue na je, ninavyo share na huyu mtu kama ni vitu kama password au nini na nini, je, kuna namna ambayo mimi nitaweza kuwa salama?
mm,
Kwa sababu asipojua mtandao unalipwaje, sidhani kama yule mtu pengine atamfanyia huo uaminifu.
mm,
Kuna wengine anaweza akafanya, lakini kuna mwingine ataitumia kama opportunity, kwa sababu anajua huyu mtu anayefanyia hichi kitu haelewi chochote. Kwa kitu cha kwanza ni ya kwamba yeye mwenyewe pia aweze kuwa makini, ajifunze na aweze kujua kwamba hichi kitu kinaenda vipi, hata kama mwingine anamsaidia, lakini pia aangalie namna ya kuweza kusecure zile akaunti zake.
mm, mm, mm.
Yes.
Okay.
Mm.
Kuna watu wengine unakuta ni mama anajibrandi sana katika kuuza vitu mtandaoni, lakini unakuta vitu yani sio kwamba yani anaweka vitu vingi, lakini pale comment, likes, nini, watu wanaofuatilia ni wachache.
Mm.
Hii inakuwa ni kwa sababu gani? Ana brand vitu lakini yani ile ufuatiliaji wa watu, hata kama wewe ukisema basi kuna fulani namsikia, ukishaona watu wachache pale anasema okay, huyu naona kama vile bidhaa zake ni namna fulani, kwa sababu hamna watu.
Mm. Mm.
Hiyo inakuwa ni kwa sababu gani? Kwa sababu ni caption tu.
Sema huku kuna fursa kwenye hiyo mtandao, lakini pia ni mchakato, sio kwamba utaingia leo leo alafu leo leo basi umeshapata followers wengi, leo leo comment zishakuwa nyingi, leo leo wateja washakutafuta wengi.
Mm, mm, mm,
Yani kila kitu ni mchakato, kila kitu ni hatua. Kwa kitu cha kwanza, kama mjasiriamali unataka upate faida kupitia hiyo mitandao, chagua mtandao ambao unaona unaendana na hicho kitu unakifanya.
okay. Mm,
Na ukishachagua ule mtandao, kama ni Instagram au ni Facebook, jua kwamba hawa Facebook wanaendaje.
mm,
Facebook kuna vitu gani ambavyo naweza nikavitumia, kwa sababu kila platform inatofautiana.
mm,
Kwa mfano, ukienda kwenye Facebook unaweza ukakuta zana mbalimbali za kukusaidia. Kuna magroup, kuna marketplace, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukafanya ukatumia.
mm,
Lakini ukija kwenye Instagram ni tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa ukifanye, wewe tambua lengo lako ni nini.
mm,
Kuna mtu anaingia kwenye mtandao kule Instagram ili aposti bidhaa zake, ili mteja anayemtafuta asihangaike kumtumia kila mara, amwambie nenda kule angalia kile kitu. Kwa hiyo sasa unatakiwa uwe mtu mwenye subra, uwe mtu kwanza mwenye subra, lakini pia uangalie maudhui ambayo unashare. Ushare vitu ambavyo ni quality, utengeneze ukurasa wako uwe katika hali ya kuweza kuvutia, lakini uangalie caption pia ambayo unaiweka.
mm,
Kuna mtu mwingine anaweza kashare vitu haweki bei pale. Mtu mwingine akija anaona hata hamna bei, mwingine ukimuuliza Njoo inbox, njoo inbox, njoo inbox. Kwa angalia vile vitu una share, angalia caption, ziweke kwa uzuri, ukurasa wako hakikisha uko vizuri na unaeleweka. Nafanya kwa mwendelezo. Hata kama huoni matokeo, fanya kwa mwendelezo. Na ikikubidi fanya hata vitu vingine kama kuboost matangazo, lakini pia kuweza kucollaborate na watu wengine wenye influence kubwa zaidi yako. Namna hiyo itaweza kukusaidia wewe raise awareness, lakini kuongeza hata wale watu ambao wanakufuata. Lakini mwisho kabisa, usikate tamaa. Wewe endelea kuposti kwa usahihi kabisa, endelea kuweka caption nzuri, usikate tamaa kwa sababu haukui kwa siku moja.
Okay.
Haukui kwa siku moja, yes.
Okay. Kuna haja ya msanii, mfanyabiashara, mtumiaji yoyote kuanza sasa kujifunza jinsi gani ya kutumia mitandao ya kijamii. Na kama mtu kweli ametaka kujifunza, hayo mafunzo yanapataje?
Well, Jesma Digitech huwa tunawafundisha watu kozi mbalimbali kama hiyo ya social media, tunamfundisha kuhusiana na hiyo mitandao ya kijamii, tunamfundisha graphics designing aweze kujidesignia yeye mwenyewe hata kwa kutumia simu yake, lakini tunamfundisha hata kuedit video kwa kutumia hata simu yake yeye mwenyewe. Kwa tunamfundisha hivyo vitu vyote ili viweze kumsaidia. Tunafundisha kwa njia mbili, kuna online class lakini pia kuna physical class. Kwa online class ni madarasa ambayo tunaandaa kila mwezi, lakini kwa physical class anaweza kafika ofisini au ikiwa ana corporate training anataka tufike ofisini kwake, tunazungumza pia, yote yanawezekana. Yeah.
Wow. Hongereni sana kwa kitu unachokifanya. Kwa sababu mambo ya kidigitali yanazidi, yanaenda yanabadilika, na kwa dunia tunayoelekea sasa hivi, yani kila kitu itakuwa ni lazima uwe kwenye digital ndio uweze kufanya.
Asante. Yeah, sure.
Kwa hiyo hongereni kwa hilo.
Asante sana.
Lakini pia digital.